Kama huyu askari ambaye yeye licha ya kuwa wenzake mtu aliamka na kuendelea na shughuli zake za kila siku, lakini huyu baada ya kuamka alimshukuru Mungu. Katika chakula cha mchana alishukuru Mungu. Walipokuwa naondoka kwenda kutimiza shughuli zinazoambatana na kazi yao, alimshukuru Mungu. So in meals, before he slept, before he attended the mission given to him, he remembered to have a conversation with God. Askari wengine walianza kumkejeli, kumcheka, kumdhihaki, na hata ikawa ya kwamba wanamshtaki kwa mkubwa wao juu ya vile ambavyo kwake anazipa kipaumbele hicho anachokiamini katika maisha yake, na ni maisha yake ya sala. Na mkubwa wake siku moja akaja akamwambia kwamba nasikia kila mmoja analalamika juu yako. Kama kweli waamini huyo Mungu wako yu hai na huyo Mungu wako atakusaidia, basi ninataka uende ugurumishe ile gari. Akaonyeshwa lori ya jeshi ambayo ilikuwa imetengwa na zingine na ikawekwa kando. Na huyu ndugu akamwambia mkubwa wake, tafadhali utaniwia radhi, mimi hata sijui kuendesha gari. Kaambiwa huyo Mungu wako na akusaidie. Na kweli alipoona ya kwamba mkubwa wake jinsi ambavyo amemkondolea macho kana kwamba yuamlaani kwa sababu ya imani aliyokuwa nao kwa Mungu, alichukua ule ufunguo na kaenda kaingia kwenye lile gari. Na tunaambiwa kwamba yule askari alisema hii sala, that with reverence he sat in the driver's seat, bowed his head and prayed, Lord, this isn't about me. Haya sio kunihusu mimi, bali ni kukuhusu wewe. This is your moment. Show them you are real. Then he turned the key. The truck started. He drove forward, steady and strong.